Wekundu wa Msimbazi Simba Sports alfajiri ya leo wameondoka jijini Dar es Salaam kuelekea Johannesburg, South Africa, ambapo mida sio mrefu wamewasili nchini Afrika Kusini, ikiwa ni kuelekea mchezo wa marudiano wa hatua ya robo fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya wenyeji wao Orlando Pirates. Ikumbuke kuwa Orlando alipokuwa nchini walilalamikia kwamba Simba haikuwapa mapokezi mazuri, kwamba iliwapa escort ya polisi kwa ajili ya kuzuia foleni, escort moja ya polisi, lakini waliamini walistahili kupewa zaidi. So leo baada ya kuwasili Simba Afrika Kusini hawakupata mapokezi ya escort yote ya polisi, na wameandika kupitia ukurasa wao wa Instagram kwamba hawakupata mapokezi ya escort ya polisi na ilazimika balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini kuiongeza Simba kuelekea hotelini ili kukwepa foleni, tofauti na walivyotarajia. Simba dhidi ya Orlando Pirates ni siku ya Jumapili, ambapo utachezwa huu ukiwa ni mchezo ambao Simba anahitaji sare aina yoyote tu ili aweze kupita. Lakini ni mchezo ambao unatajwa kwamba utakuwa mgumu kwa Simba kutokana na Orlando Pirates alikuja nchini akiwa anaamini Simba ni timu ambayo haina hospitality na haina ukarimu. Kwa hiyo ina maana kwa namna ambavyo wameanza, ina uwezekano mkubwa sana Simba wakutana na changamoto kubwa zaidi za kupewa ushirikiano kutoka kwa Orlando Pirates, maana inaonekana wenyewe wameamua kufanya vita ya nje ya uwanja. Hii ni RTV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo.
Karibuni jamani. Karibuni. Coach.
Hi, how are you?
Fine. Fine.